Yes, wandugu wapendwa, habari yenu. Mimi ni yule yule Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimekuja kuwapatia moja kwa moja habari yetu ya siku ya leo kuhusu habari ya vita inayopitikana huko ngambo ya Haut Plateau de Minembwe na huko kabisa ngambo za Fizi kabisa, mambo ngoma nzito, Bilambo Bishambuke wanaenda kuanza mapambano kabisa. Ndugu yangu, makali ya mapambano, mimi nakwambia vita vuta ni kuvute kabisa, inaendelea kuonekana huku Minembwe. Basi wewe utanisikiliza na endelea kutufuata kabisa kiasi kikubwa. Ndugu yangu mpendwa, ambaye umekuwa pamoja na Kolomboka, endelea kuponda subscribe yako na endelea kuandika commentaire yako kabisa, itakuwa mzuri sana ukiwa pamoja nasi ndugu yangu. Na hapa kabisa nikikwambia tu ya kwamba mambo ni mambo, mambo imewaka kabisa huko ngambo za Minembwe, ngambo za Mikenge huko kabisa, wazalendo wanawafukuza wale wa Twirwaneho, yani na Red Tabara, wanawapiga mpaka wanawakamata kabisa, wanakamata wengi sana, wengi sana wanaanguka katika mikono ya Bilambo Bishambuke pamoja na wandugu huko kabisa. Basi sikiliza kwanza hii habari.
Asante. Habari ya kwanza ni habari ya Mikenge na Minembwe. Minembwe na Mikenge mulikuwa jeshi la FARDC, jeshi la taifa na jeshi la EAC la Burundi, na wao ndio waliachia adui eneo hizo. Kushikwa kwa Mikenge ni kuondoka kwa jeshi la EAC kutoka Burundi na jeshi la FARDC, jeshi la taifa, walitoka wakaachia adui eneo hizo, na adui akakamata Mikenge na akakamata Minembwe. Na baadhi ya hiyo tunashindwa kuelewa kama ni siasa gani ambayo inapitika ndani ya serikali yetu. Kwenye kijiji cha Mulima, jeshi la FARDC waliacha depo za masilaha, depo za masase, depo za kila kitu kuachia adui. Lakini Mungu muweza wa yote alisaidia jeshi la William Amuri Yakutumba, wakaenda shika depo hiyo, na ndio silaha na risase vinaopiga adui kwa siku ya leo. Hiyo ni siasa tunashindwa kuelewa kama inatoka wapi, ili jeshi la taifa liachie adui eneo na vitu kama na vifaa kama hivyo. Me EAC hatuwezi sema EAC ni adui. EAC ni adui. EAC ni M23. Wanakuja kufavere ya M23 na walitaka wafanye gisi walifanya Rwanda. Rwanda jeshi la Ufaransa ndio walikuwa katikati ya jeshi lile la Habyarimana na jeshi hili la Paul Kagame, lakini faveri ilikuwa ya Paul Kagame na ndio system walileta ndani ya Kongo. Unaweza ukajiuliza kwa Mikenge ilikamatiwaje na Minembwe ilikamatiwaje? Minembwe na Mikenge ilikamatiwa faveri ya jeshi la taifa na jeshi la EAC kuachia adui eneo hizo. Ila Mungu muweza wa yote na anaye madaraka yote, anayewezesha watu na anayetumika na wakati wake. Warumi 3, kila wakati na majira yake. Mungu muweza wa yote. Jana siku ya kwanza tariki 19 mwezi wa 5 2015, jeshi la Wazalendo, tukisema Wazalendo ni umoja wa jeshi liliokuwa wa Majimaji wakawa Wazalendo, walipambana na adui kwenye kijiji cha Mikenge, walipambana na adui kwenye vijiji vya Rugezi na vijiji vinginevyo, Turonge, Kakangara na eneo zingine. Na Mungu muweza yote alisaidia jana. Mungu alifanya mafanikisho, adui alipigwa, Mikenge ilikuwa récupérée na Wazalendo, Rugezi ilikuwa récupérée na Wazalendo, na Turonge ilikuwa récupérée na Wazalendo na eneo zingine, Kakangara ilikuwa récupérée na Wazalendo. Kwa hiyo kwa sasa adui anapatikana Minembwe Centre, ndio anapatikana. Na kwa sasa na kwa leo eneo ambapo inapatikana adui na Wazalendo ni 10 kilometre ndio inapatikana pale. Saa zote zile Minembwe iko attaquée. Mais mujue Minembwe Centre Aeroport iko mikononi mwa adui, na adui kulingana na hiyo aliprofite kutoa jeshi lake la M23 Goma na kuingiza Minembwe. Na ndio maana mlisikia kila wakati wa M23 wanasema saa zote Minembwe tutaingia Minembwe, tutakamata tutakamata Uvira, tutakamata Fizi, Kalemie na eneo zingine. Walitegemea Minembwe ndio ingeshusha wanajeshi Uvira na ingeshusha wanajeshi Baraka na Fizi. Na hata kama Uvira kuna wainfiltre, kama walikuwa na nguvu, ilikuwa jeshi la kutoka kule Minembwe, Mikenge na kushuka Uvira. Lakini kwa leo Mikenge iko debandate na eneo zingine ziko debandate. Adui anapata hasara kubwa sana. Na kulingana na hicho kichapo cha jana, kwa sasa Wanyarwanda wanaoitwa Wanyamurenge wamekuja kujisalimisha kwenye jeshi la wazalendo hapo Uvira, Kageregere na eneo zingine, kusema tumeshindwa na vita, tumejisalimisha. Na baadhi ya kujisalimisha kwao kumekamatiwa kamanda umoja wa Wanyarwanda. Ukitaka nikutumie uniambie dola kubwa, nitumie kwanza hiyo picha ya huyu mateka ambapo mlikamata, nitakutumia naye. Kwa hiyo Wanyarwanda wanaoitwa Wanyamurenge wameshindwa na vita kulingana na kichapo ambapo walikipata jana kutoka kwa wazalendo. Asante sana mara tena, tumeshukuru kwa hiyo na tunazidi kushukuru Mungu. Hata watu wanasema labda Mungu afanye kazi, Mungu anafanya kazi na wakati yake. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mikenge iko récupérée na wazalendo na eneo zingine ziko récupérées na wazalendo. Kwa hiyo adui anabakia tu Minembwe, na saa zote zile mtasikia kazi inafanyika Minembwe. Kuna watu wanasema labda hatufanye kazi, watu wanasema wazalendo wafanye kazi, William Amuri Yakutumba afanye kazi, William Amuri Yakutumba ni M23. Na wanaosema hivi ni maadui wa nchi yetu, ni maadui wa nchi yetu. Kazi inafanyika. Nitakuomba wewe mahali popote pale ulipo, mimi sikuwake na parti pris na sikuwake na mahabari ya kuongeza au sikuwake na mahabari ya kusema nijipendelee. Hapana, nikupa habari uifuatilie, utakuta habari ni ya kweli. Hata mitandaoni kunapita mahabari ya mingi, lakini nikikwambia habari ujue ni habari ya kweli. Asante na kuomba fuatilia maeneo hiyo ya Bwenga, fuatilia mahabari zingine. Hii ninayosema ikiona ni ya uongo uniambie dola kubwa, unasema bongo. Kazi inafanyika na Mungu anazidi kufanya mapenzi yake, na tuzidi kumuomba Mungu na kutegemea Mungu, atatuokoa kwa haya. Tuna imani ya kwamba hii mwezi haitaisha na mwezi wa sita utaisha, Mungu ayatenda maajabu yake. Asante.
Wandugu wapendwa, nyinyi wenyewe mmesikia mambo kwa urefu, jinsi gani mambo inaendelea kukua katika muda huu ambao tuko tumeongea pamoja nanyi kabisa, huku nikikwambia kama ngoma nzito pamoja na Amuli ya Kotumba wanaendelea kufanya kazi huko kabisa, wakimfyeka adui, wakimfyeka. Yaani nikwambie tu kama wakimfyeka, unajua kumfyeka yaani wamemfyeka adui kama majani, jinsi ile wanafanya majani. Yaani unamfyeka adui mpaka anapiga sauti, anasema kabisa hawa wandugu wanafanya kazi ya mzuri sana kabisa. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa pamoja nawe kabisa nikikupa moja kwa moja habari zetu za ukweli zisizokuwa na vumbi kabisa, na ufanye uchunguzi wako, utakutana kama Kolomboka Holly Official ndio tu iko na habari ya ukweli ambayo haina vumbi. Wandugu wapendwa kabisa, tunawaambia ya kwamba ukitaka kuingia ndani ya grupe yetu ya WhatsApp, we utaponda tu pale kwenye banaandika Holly Official, Holly Official, na hapa utaniita na utapata namba zetu za WhatsApp na utaniongelesha ikiwa unataka kuingia ndani ya kundi letu ama ndani ya familia yetu, ndani ya Holly Family. Na hapa ni mzuri sana kabisa, na wewe utakuwa pamoja nasi katika mambo yote na utaendelea kabisa kutuunga mkono kwa kusapoti Holly Official.
Yani tusapoti Holly Official, na unaposapoti Holly Official unakuwa unasapoti wazalendo ama unasapoti mzalendo. Hii ni kitu kizuri sana ambayo kabisa wandugu wapendwa inabidi tunakuwa nacho. Upendo ndio inakosa ndani ya Wakongomani. Yani tumekosa kitu banaita upendo, upendo, upendo kabisa inakosekana kabisa, upendo inakosekana ndani yetu sisi Wakongomani. Umoja inakosekana, lakini tukiwa na umoja hakuna adui anaweza akaingie katikati yetu, na hakuna adui anaweza akatuharibie tena. Maana umoja wetu ni nguvu yetu, umoja wetu ni upendo wetu, umoja wetu ni nchi yetu. Na hapa tumepiga vigelegele kwa wandugu zetu, kwa wakaka wetu, kwa wayomba wetu, kwa wakubwa wetu, kwa wababa na wamama wetu ambao wamejitoa na kwenda ndani ya pori ili kwamba wanaitika wakule baridi, Yani wale baridi, wakule baridi ili kwamba sisi tupate kulala na usalama. Na ukiangalia mateso tuko tunapitia hapa mjini Goma, Bukavu na mahali pengine pote kabisa, ni mateso moja ya ajabu. Yani ni mateso kwa mateso. Ni mateso kwa mateso tuko tunapitia hapa mjini Goma na Bukavu na mahali pengine ambapo M23 imekamata. Ninasema Goma, lakini siseme kule ngambo za Rutshuru, Masisi, wapi kule ambapo sasa ni mpori, wao wameteseka namna gani. Na hapa ndio kwenye Yesu anasema ikiwa wamenifanyia hivi mie muti mubichi, nyie miti mikavu mtakuwaje? Haya, nakwambia wandugu wapendwa, hakuna kitu kibaya mu maisha sawa vile upokee mtu kisha akugeuke. Hakuna kitu kibaya sawa vile ile. Hakuna kitu kibaya mu maisha sawa vile uambie mtu kitu ama umupatie kitu kisha anaikamata na anakudharau. Unaona hii kitu ni kitu kibaya sana. Hao wandugu tuliwapokea hapa kwetu, tukasema ni wandugu, ni wavoisin ama ni wajirani ambao wanakuja kwetu. Unaona ilikuwa ni mzuri sana, lakini inaonekana sasa kama wanaanza kutugeuka. Lakini haina shida, watapata bana ile wanaitaka correction. Watapata correction mzuri sana, watapata kitu banaita correction, na saba napata correction bataitika kama Kongo haiko ya watu wa nziaka, wataitika kama Wakongomani ni wale ambao wamevaa magunia sasa. Wandugu wapendwa, nikiwaambia tu ya kwamba Wakongomani tuvae magunia, tulamuke. Njoo wakati ya kulamuka hii sasa, njoo wakati ya kuwa macho, tuombee ndugu zetu. Inawezekana wewe hautakuwa na nguvu ya kwenda kwa mapambano, inawezekana wewe hauna nguvu ya kujitetea, lakini kuna wale ambao wanakutetea. Kuna wale ambao wameshimama juu ya mababu, kuna wale ambao wanashimama juu ya udongo wetu. Sasa wale ambao wanashimama juu ya mababu na udongo wetu, wale tutawasapoti kwa maombi na tutawasapoti kwa vifaa, tutawasapoti kwa kila kile. Ndio kwa maana ninakwambia tia akili yako fasi moya, tufanye kazi, tufanye kazi. Tufanye kazi. Wandugu wapendwa, ninawashukuru sana nikisema ya kwamba kabisa tuko pamoja nanyi katika yote ndugu zangu, na nikiwaambia ya kwamba mambo iko mazuri sana na mambo inaendeka vizuri bila shaka. Na hapa nikikwambia tu ya kwamba wandugu zetu wanaendelea kufanya mapambano huko ngambo za Katogota, wanaendelea kabisa mpaka sasa hivi. Katogota ingali dans les lignes d'attaque, iko muligne rouge na mambo inaendelea kuwa mabaya sana hapa Katogota. Huko Minembwe, Fizi, huko ngambo ya Mikenge kule kabisa ni hatari kabisa.
Pale ku aerodrome ya Mikenge njo kwenye biko wanapigania sasa hivi tuko tunaongea na ndugu zetu ambao wako kwenye ligne de front, tunawaombea Mungu aendelee kuwasaidia, aendelee kuwalinda, aendelee kuwabariki, aendelee kuwatia katika fungo moja, na mabawa ya Mungu ishuke kwa ajili yao, kama vile maombi ambayo tuko tunaomba na maombi ambayo tuko tunatia kabisa, mimi najua kama itafanya kazi. Musiogope, Mungu wetu iko, Mungu wetu atatenda, Mungu wetu atapigana vita. Haiko shinju tutapigana, ni Mungu ndio atapigana, Mungu ndio mwenye atapigana. Yaani vita, Biblia ndio inasema sema vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Na hapa Bwana yeye mwenyewe atapigana vita hivi na atatushindia. Wakongomani tunayo ushindi, tuko na ushindi. Tuko na ushindi mu mikono yetu. Tunaimbaka nyimbo moya hivi, kuna nyimbo moya tunazoea kaimba seme sina dawa mikononi, dawa yangu ni Yesu. Sina dawa mikononi, dawa yangu ni Yesu. Sina dawa mikononi, dawa yangu ni Yesu. Sina dawa mikononi, dawa yangu. Bene bene maolae bamwe olo bashwae. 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 Unasikia ile kitu? Aseme sina dawa mikononi, dawa yangu ni Yesu. Lakini mulugha ya kwetu Kirega haiko vile inasema. Mulugha ya kwetu inasema njo wale wanakuya na wandugu muwapokee. Yaani ni kusema ya kwamba wale ni lazima tupokee batoto yetu banakuya. Mupokee batoto banakuya. Banakuya. Hatuna dawa mikononi, dawa yetu ni Yesu. Hatuna nguvu shie, dawa yetu ni Yesu. Nguvu yetu ni Yesu. Mimi nakwambia kama pamoja na Yesu tutashinda vita hivi, tutavishinda tena vizuri sana. Ukitaka kuingia ndani ya kundi letu la WhatsApp wetu, utaponda pale ambapo wanaandika Holly Official, na hapa utakuwa umeona namba zetu pale na utaingia. Ponda subscribe yako vizuri sana, uponde kwa subscribe yako na utakuwa kabisa umetufuata 5 juu ya 5 bila shaka. Mahali pote ambapo unakuwa utakuwa umetufuata kabisa bila shaka. Ndugu yangu mpendwa ambaye uko pamoja nasi, unaweza ukaandika hata commentaire yako wewe ambaye umekuwa, andika commentaire yako vizuri sana, uandike commentaire, useme kile ambacho unachojisikia kabisa hapa kwenye mtandao kabisa, na itafika kwetu. Na wale ambao wanakuwa ndani ya kundi, tunasema asante sana kwa wale ambao wanaendelea kuchanga michango yao kwa ajili ya kusapoti Holly Official na kusapoti Wazashu. Ile ni mzuri sana, muendelee kufanya mchango wenu vizuri sana, hakuna shida, na tutaifikisha kule ambapo inahitajika kufika, maana wandugu zetu wanahitaji vitu vingi sana, na wanahitaji mabashi, wanahitaji mabote ama magodio, wanahitaji chumvi, wanahitaji vitu vingi sana wanahitaji, na hii itakuwa ni mzuri sana tena sana kabisa. Na hapa kabisa nikikwambia tu kwamba mimi ni wako ule Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa ni Colombe qui ne perd jamais, ni mimi hapa kabisa. Na nikisalimu watu wote wanaokuwa Amerikano huko, nikisalimu wote ambao wanakuwa Asia, Oceania, mahali pote ambapo wanakuwa, nikiwasalimu na nikisema ya kwamba amjambo kwenu nyote, mko wazima mahali pote mnapokuwa, asante sana. Na hivi nikiwaambia tu ya kwamba Kolomboka anaendelea kuwapenda, Kolomboka anaendelea kuwa pamoja nanyi katika mambo yote. Wewe ambao umekuwa huko na huko, endelea kabisa kuombea ndugu zako ambao wanakuwa katika uwanja wa mapambano. Ya. Ndugu zangu wapendwa, ninawashukuru sana tena ninawashukuru sana. Ule ambaye mmemsikia ni ule wanamuita Dola Kubwa, ambaye ni msemaji ama ni journaliste mkubwa sana ngambo ya huko Fizi, na tena anakuwa mmoja ndani.